Uvida.
Karibu ndugu mpenzi mtazamaji wa UVIDA TV. Leo hii tunaangazia makala ya uwanja wa Mbulu. Huu uwanja bwana, kwa kweli ni mzuri ukiangalia kama ni uwanja ambao unafaa kuweka katika level za kimataifa. Yaani nyasi zake ziko vizuri, ukichongwa unakuwa ni uwanja ambao ni mzuri sana. Unapatikana mkoani Manyara, huko ni kaskazini mwa Tanzania. Tofauti na viwanja ambavyo vilikuwa Dar es Salaam kama uwanja wa Mkapa ambapo na umewekwa kapeti na ndo nyasi zake, lakini huu ni nyasi za asilia. Baadhi ya watu tofauti tofauti wakiwa wakifika hapa wakicheza huwa wanausifia kwelikweli, hasa watu ambao wako kanda ya kaskazini. Ni uwanja ambao kwa kweli sijaiona kwa Manyara hii. Uwanja mzuri ambao umezungushiwa fensi kama huu wa uwanja wa Mbulu. Siko peke yangu, niko na baadhi ya watu wachache ambao huwa wanaucheza uwanja huu mara kwa mara, wataweza kuelezea ama kuusifia huu uwanja namna ambavyo wakiwa wanacheza uwanjani huwa wanauonaje. Kusubscribe, endelea kushare UVIDA TV ya channel. Mimi na wewe tutakiwa tuisupport ili kuweza kupata habari mbalimbali hapa Manyara na duniani kwa ujumla. Kama nilivyokuambia, nitakuwa na wachezaji ambao huwa wanaucheza uwanja mara kwa mara. Nilikuwa naye hapa sasa hivi nipo na Bwana Sule, ataweza kutuelezea huu uwanja upoje na huu uwanja una vitu gani hasa hasa pale unavyocheza, ubora wake uko wapi, uzuri wake uko wapi? Bwana Sule.
Asante sana ndugu mtangazaji. Asante.
Tuambie huu uwanja wewe unauonaje hapa uwanjani?
Naam, huu uwanja uko vizuri. Huu uwanja unatumia nyasi bandia, unatumia nyasi zake za asili. Yaani ukiangalia huu uwanja huwezi kufananisha na uwanja wote tuseme mkoani Manyara, maana uwanja ni kama uko vizuri kwa kweli, nyasi zake zimekaa vizuri. Ukiangalia ni kama uwanja wa taifa, lakini huu nyasi zake ni nyasi za asili, lakini tunautumia vizuri kila siku, tunacheza hapa mazoezi, tunapiga.
Huu ukipata historia yake kidogo kama unauelewa ama unafahamu, huu uwanja umezungushiwa fensi mwaka gani au umeanza kutumika mnamo mwaka gani?
Naam, huu uwanja ulizungushiwa fensi miaka ya zamani kidogo. Na ni kama nilivyosikia sikia ni tangia Mwalimu Nyerere alivyokuwa kiongozi ndo aliuzungushia. Baada ya hapo hamna kilichoendelea.
Kwa ina maana huu uwanja ulianza kuzungushiwa kutengenezwa tangu kipindi Mwalimu Nyerere yu madarakani. Ina maana unazungumzia miaka ya 80 hiyo. Sawa sawa. Kingine ambacho labda tunaweza kufahamu kuhusiana na huu uwanja wa Mbulu.
Uwanja unashirikisha, kuna ligi zinachezwa huku na hisi miaka ya 2015 hivi timu hadi za Zanzibar zilikuwepo huku, zilikuwa zinapiga mchezo huku, Alliance zilicheza huku, zote timu zote zilicheza huku.
Na hizo timu kubwa zote zilicheza uwanja huu?
Zilicheza hapa hapa. Hapa ndani ya uwanja.
Sasa mpenzi mtazamaji wa UVIDA Channel, kama nilivyokuambia kwamba tutaangazia ama tutaangalia uwanja huu wa Mbulu ambao ni uwanja umejitenga kwa kweli, uko mbali tofauti na vile viwanja ambavyo vinaonekana kama Dodoma, Dar es Salaam, Morogoro, hali kadhalika hiyo mikoa ambayo ligi kuu imekuwa ikiangazia sana, hasa sana kanda ya Ziwa kule, naona michezo mingi inaelekezwa kule. Lakini leo hii tumeona uwanja wa Mbulu kama tulivyoweza kuambiwa na Bwana Sule, amesema kwamba timu mbalimbali zimeshawahi kucheza katika huu uwanja na timu kubwa kubwa kama vile Alliance alivyoweza kuorodhesha hapo. Nakuomba subscribe, share, comment kwa makala tofauti tofauti. That was short break kuhusiana na huu uwanja wa Mbulu. Asante.
Uvida.